Baada ya video yangu inayosema spika haitoi sauti, isipokuwa spika inatoa mawimbi, akili yako inabadilisha mawimbi kwenda sauti. Wengi sana walikuja sehemu ya kucomment na kuandika komenti nyingi sana, wengine wakikataa kabisa, haiwezekani, spika inatoa sauti, usitudanganye. Wengine wakahoji, kwa nini kama spika haitoi sauti, kwa nini ikaitwa spika? Kwenye video hii ya leo nimerudi tena kwa ajili yako tu ili kuja kukujaza package, na wale ambao walisema ni uongo, nadhani na wao niwape tena package. Maneno ndiyo yale yale, hajabadilika. Spika haitoi sauti, isipokuwa akili yako ndio inabadilisha hayo mawimbi na kuwa sauti. Twende kwenye mfano wa kawaida. Kwa mfano, mtu ana matatizo ya masikio, au kwa lugha ambayo kwa si mzuri kuwaita inaitwa kiziwi. Yapendeza tuseme watu wenye matatizo ya masikio. Huyu tukamchukue tumweke chini ya FIDEC, yani chini ya maspika pale, halafu tufungulie sauti yote. Je, atasikia? Hii ni wazi kwamba mtu huyo hatosikia, kwa sababu ubongo wake haufanyi kazi ya kutafsiri hayo mawimbi. Pale alipo chini ya FIDEC, yuko chini ya FIDEC na yule DJ kachia sauti mpaka mwisho, lakini yeye anawaona pale mnacheza mna nini, yeye hata hajui hata kinachofanyika, yeye hasikii lolote. Wewe ambaye akili yako au ubongo wako uko sawa, ukikaa chini ya FIDEC utasikia mziki mzuri na utaburudika, lakini kiziwi hawezi kusikia chochote. Hii ni hoja kwamba spika haitoi sauti, spika inatoa mawimbi, lakini akili yako ndiyo inabadilisha mawimbi kwenda sauti. Okay, twende kwenye mfano wa pili wa kawaida. Umetega alarm kwenye simu yako au kwenye kifaa chako ili ikuamshe, lakini ukalala umepitiliza totoro, alarm inalia, alarm inalia, inalia, inalia. Sasa kwa nini usisikie na alarm inalia? Hii ni wazi kwamba akili yako ndio inakufanya usikie, kwa sababu pale umelala totoro, akili yako haipo kabisa, hutosikia chochote chochote. Spika haitoi sauti, spika inatoa mawimbi, akili yako ndio inabadilisha hayo mawimbi kwenda sauti. Kama spika haitoi sauti, kwa nini ikaitwa spika? Kwenye teknolojia kunatumika majina ambayo yanashawishi akili yako au yanashawishi bidhaa au yanashawishi biashara. Kwa mfano X-ray, aliyebuni X-ray, sababu ya kuita X-ray maana yake alikwenda kufanya utafiti wa kitu chengine, lakini baadaye akakuta kitu chengine, akasema okay, kumbe ikiwa hivi na kuwa hivi. Kwa hiyo akaita X-rays, maana yake ni mionzi ya nje, ya maana yake ni mionzi iliyoko nje na ile mada yake. Mimi nilikwenda kutafuta kitu fulani, lakini nikapata kitu fulani. Ndio maana mpaka leo sisi tunasema X-ray, lakini X-ray si maana halisi na kile kitu kinachofanya kazi. Huyu aliyebuni aliipa jina hili kwa sababu ilitokea kibahati mbaya. Mfano wa pili ni Bluetooth. Bluetooth maanake ni meno rangi blue, na hii ilikuja baada ya huyu aliyebuni hii teknolojia kuipa jina la mtu, kuipa jina la mfalme wa Denmark. Hivyo Bluetooth sio kwamba ndio jina sahihi. Kwa hiyo kuitwa spika haimaanishi kwamba inatoa sauti. Lile ni jina tu. Muda mwingine jina linatungwa kwa sababu za kibiashara, muda mwingine jina linatungwa kwa sababu iwe rahisi akili yako kufanya kazi. Lakini pia namjibu yule ambaye alisema kama spika haitoi sauti, akili yangu ndio inabadilisha kwenda sauti. Hii akili inawezaje kutofautisha huu ni msanii fulani na huu ni msanii fulani? Wakati huyo msanii wako unayempenda unamsikiliza kwa mara ya kwanza, yani ndio kwanza anaanza kuimba wimbo, ukimsikiliza kwa mara ya kwanza pale akili yako inaingiza records, pick zake, njia zake, melody zake na kila kitu chake yule msanii. Na bila shaka akili yako wewe, kwa mfano kama ulisikia tu huo wimbo sehemu umepita, utamuuliza mwenzako, huu wimbo huu ni wa nani? Maanake nini? Akili yako imeshakwambia huu wimbo huu ni wa nani? Atakwambia huu wimbo huu ni wa msanii fulani mpya anaitwa A. Akili yako imesave huyu msanii anaitwa A na yuko hivi. Kwa hiyo taarifa tele pale mwanzo unasikia, ndio pale una kama vile una rekodi au kama unamsajili.
Kwa hiyo siku nyingine utakaosikiliza tu wimbo, hata kama hukuangalia ni nani, ukisikia tu yakiingia tu yale mawimbi kwenye akili yako, akili yako inajaribu kumatch zile kumbukumbu za mwanzo na hizi kumbukumbu za pili, zikienda sawa sawa, akili yako inakwambia okay, huyu ni msanii fulani, huyu ni msanii fulani. Ndio maana ukisikiliza wimbo wa msanii A unakuwa unajua huyu ni msanii A, huyu ni msanii B. Siku ya kwanza unaosikiliza wimbo ndio siku ambayo rekodi za ule msanii zinakaa kwenye akili yako. Na hii ni sawa sawa na kuona mtu unapomwona siku ya kwanza, maanake pale ndio unamsajili, yani kwenye system zako za akili anaingia. Siku nyingine ukimuona tu tap, jicho likiangalia pale, akili yako ina mtafsiri haraka, ina match na ile picha ambayo ni ya mwanzo. Okay, yule ndo yule kipenzi wangu. Bila shaka nimejibu komenti zako na nimekujaza package tena, lakini sikukomei tena. Kama bado una maswali, njoo tena sehemu ya comment, nitakupa kila kitu. Kazi yangu mimi ni kukwambia mambo ambayo huambiwi. Ikiwa ndo kwa mara ya kwanza unaangalia video hii, usisahau kusubscribe, na kama una swali njoo sehemu ya comment.